Wa ndani, mji wa kihistoria Bagamoyo na SimanyaTv. We are the best. Katika utalii wa ndani leo nipo katika mji wa Bagamoyo, ni katika boma la Caravan Serai ambapo kuna kumbukumbu nyingi za mambo kale, hususan zile ambazo zinawahusu wakoloni ama Mjerumani enzi za biashara ya utumwa. Ungana nami nikupitishe uyajue machache ambayo kimsingi ulikuwa hujayajua. Naitwa Simon wa SimanyaTv. Kabla ya yote, napenda kwanza utambue jina la Bagamoyo lilipatikanaje. Bwana Adamu Rajabu Adamu ni mwongoza watalii katika kituo cha Caravan Serai. Hapa anaeleza kuhusu jina la Bagamoyo, namna ambavyo lilipatikana na mpaka leo tunalijua kama Bagamoyo.
Toka miles nyingi kutoka Ifaba Tabora mpaka hapa Bagamoyo. Kwa hiyo huko kote wanapotoka wanatoka wakiwa wengi na wanatoka kwa miles nyingi. Kwa wanapofika eneo hapo alikuwa tuseme panapumzisha mioyo yao. Kwa kitendo cha kupumzisha mioyo wakaita nini? Bagamoyo, kabla kuitwa nini Bagamoyo. Na ujio wa Wajerumani katika pwani ya Afrika Mashariki hapa na kuchukua eneo la Bagamoyo, wao wakashindwa kuitwa Bagamoyo, wakaita nini? Bagamoyo.
Haya sasa. Kaa mkao wa kula sasa, nataka nikuingize ndani ya jengo la Caravan Serai uone yale ambayo yanapatikana humo ndani. Ni kumbukumbu za wakoloni wa Kijerumani ya miaka hiyo ya nyuma. Ambatana nami uende kuona yale ambayo yamo ndani ya jengo la Karavani. Tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo upande wa kulia chini ya skrini yako ili uweze kuwa wa kwanza kuendelea kupata updates zetu ambazo zinatoka kila wakati. Ambatana nami usikose mazuri haya. Hapa ni chumba cha kwanza. Tumeingia chumba cha kwanza cha kumbukumbu za historia ya Wajerumani. Na sasa kuwa makini kumsikiliza mwongoza watalii, maelezo ya msingi anayoyatoa kuhusu vifaa na kumbukumbu ya vitu ambavyo vipo ndani ya Caravan Serai. Karibu twende sote.
Wakati wetu ni sasa, sote na tulipe kodi.
Ambao walikuwa wanatumia na Mjerumani. Pia palikuwa na ganda la risasi ambalo liligundulika hapa. Palikuwa na sarafu ya Mjerumani ya mwaka 1905 nayo ilikutwa mahali hapa. Pia palikuwa na sarafu, pia palikuwa na shanga ambazo walikuwa wanapewa machifu kwa ajili ya kudanganyiwa ili wapate nini? Watumwa. Wanatumia kipindi kwa Waarabu ambao walikuwa wamefika eneo hili hapa.
Ni kufuli.
E, ni kufuli.
Ilitumika kwa Waarabu ndio walikuwa walitumia hili.
E, ambaye alikuwa mkazi wa hapa. Cheni ya farasi ambayo alikuwa anafungiwa farasi kwa ajili ya misafara ya watumwa.
Hii hapa.
Eh.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye
Safi sana. Hii ni SimanyaTv na huu ni utalii wa ndani. Enzi za ukoloni hakuna mtu aliyeruhusiwa kutembea kivyake vyake. Watu wote walitembea pamoja wakiwa wamefungwa cheni, yani mnyororo, shingoni na mguuni, wakiwa wanatembea kwa mstari mmoja. Watu hao walikuwa wakitenganishwa umbali wa futi moja moja kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Tazama hapa kwenye picha jinsi inavyoonekana namna ambavyo watu walikuwa wanafungwa. Mpenzi mtazamaji, haijalishi kwamba wewe unafanya kazi ya aina gani, walikuwa wakifungwa lakini bado wakiwa wanalima, wanafanya shughuli za hapa na pale, wanaagizwa wakiwa wamefungwa. Hakuna mtu aliyeachiwa akiwa anafanya kazi akiwa huru. Sasa basi, na kuonesha mnyororo, moja kati ya mnyororo au cheni ambayo ilikuwa ikitumika kuwafunga watumwa. Endelea kunifuatilia, usisahau kusubscribe.
Ya kufungia watumwa ambao ilikuwa ni mita mtu kwa mtu. Mradi kuweka distance ile pembe ya ndovu ndo alikuwa wanatumia hii hapo. Kwa huku ndo alikuwa anafungwa shingoni na kwa hii hapa alikuwa anafungwa mguuni, lakini kwa sasa hivi loki yake kidogo ime, lakini zamani palikuwa na loki yake kabisa anafungwa mguuni, na hii hapa unafanya kufungwa shingoni pamoja na hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni distance ya mtu kwa mtu.
Ni kwa ufupi tu kuhusu historia ya Mambo Kale kutoka kituo cha Caravanserai. Kipindi kijacho tutaangazia zana zingine za kikoloni ambazo zilikuwa zinawatumiwa na Wajerumani. Endelea kufuatilia. Mimi ni Simanya wa SimanyaTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simanya. Na kuaga kutoka Caravanserai Bagamoyo. Asante kwa kutizama video hii.